Mzee, unatakiwa uende ukamtoe baba mkwe wako mahabusu.
Mahabusu amefanya nini?
Si amechukua pesa za mzee Saidi. Kwa hiyo mzee Saidi akaamua kwenda kushtaki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyokuambia, yeye yuko mahabusu na mwanamke haonekani. Unafikiri atafanyaje sasa?
Kule yule mzee ni shuze. Sasa ndugu yangu, wewe mimi unanichukuliaje? Yaani unanichukulia mimi zozola, sina akili au mimi mjinga, eh? Unanichukuliaje? Yaani mimi nitoe miguu yangu niende kwenda kumtoa baba mkwe wangu mahabusu kwa kosa ambalo yeye amelihitaji yeye mwenyewe. Yule kachukua pesa ili amuuze mke wangu. Na mimi mke wangu amerudi nyumbani kwangu kwa sababu gharama zangu hajanirudishia. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama kaekwa ndani sawa tu. Sikachukua hela ya mtu. Anachukuaje pesa ya mtu kwa mtu ambaye tayari ameshamuozesha?
Sikiliza Mbwela, ubaya ulipi kwa ubaya. Yule atabakia kuwa babako mkwe tu. Kwa hiyo kumsaidia wewe ni jukumu lako. Si unaenda tu unamtoa, alafu akitoka nje basi atakuwa anaendelea na majukumu yake tu mengine.
Romi, yule baba mkwe wangu kweli sikatai, amezaa chema, lakini binafsi hiyo adhabu ambayo yeye ameipata kuchukuliwa huko, kuchukuliwa hiyo sheria ni haki yake. Unajua siku ambayo mimi nimeenda kumpeleka mke wangu pale, mimi nikajua labda watakaa chini, watanisuluhisha na mke wangu, watamfunza yule binti ili aniheshimu. Hii Yesu ndo ananiambia mimi nimwache. Yaani ananiambia muache. Kuna mzee Saidi anamtaka muda sana, sijui nini, kashachukua hela za watu muda mrefu. Sasa huyo baba mkwe au shuzi la ngomani hilo.
Sio kitu kizuri. Basi hebu jaribu kuwa hata na huruma, kwa sababu kimaisha ya kawaida bado yule ataendelea kuwa babako mkwe tu, na hakuna ambacho kitabadilisha. Labda wewe umwache yule binti. Hapo lazima utumie busara.
Yaani kiukweli Romi ndugu yangu, mimi kwenye ujinga sina busara. Yule mzee ni mjinga sana. Japo baba mkwe wangu, lakini mimi nitasema ni mjinga. Labda kitu kimoja ambacho wewe ukijui sasa hivi. Mimi na mke wangu tumeshaelewana. Na sasa tuna mpango wa kujenga gorofa kabisa. Haya maisha ya kwenda kupanga panga kwenye nyumba za watu hizi tunasumbuka sumbuka hizi. Mimi nataka niachane nayo. Na kama tunataka kujenga gorofa lazima tuwe tuna mipango mikakati. Na sasa hivi tumegundua biashara moja nzuri sana ambayo itatuingizia kipato. Yaani sasa hivi mimi na mke wangu tunajiuza ili tuweze kupata hela.
Unajiuza?
Ndiyo tunajiuza. Yaani mimi natafuta mishuga mami ambayo inahitaji kupelekewa moto, napeleka moto, napata hela. Na yeye anatafuta mishuga dadi ambayo pumzi nusu kijiko, anatembea naye, anapata hela. Yaani hivyo yani.
Yaani mimi mwenyewe imenishangaza sana. Yaani mimi nimejifunza kupitia hilo. Kumbe kuna vitu vingine sio lazima viende mbele. Kuna vingine vinatakiwa virudi nyuma. I say, yani hiyo ni vice versa.
Lakini akijua kabisa mimi naenda kumsaliti huku napata hela, hata roho yake inalizika. Sijui mnaelewa.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice. Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Kadogo ipo wapi?
Kadogo ameenda shule.
Hivi unavyoteseka na mimi nakuumwa, uone kwamba ni shida? Kwa nini usikubali mimi na wewe tukaoana, tukalea mtoto wetu Kadogo, na haya matatizo yakaondoka moja kwa moja?
Niache niumwe mpaka nife. We mzee, ukija hapa uje na mada tofauti. Hizo mada za kuniambia mimi unataka kunioa ziishie huko. Kwani unanichukuliaje?
Tambua wazi kwamba mimi na wewe ni ndugu, kwa sababu tushazaa mtoto. Lazima tutakutana tu kwa ajili ya Kadogo.
Mimi sio ndugu yako.
Ndugu yako Kadogoo peke yake, ila sio mimi. Na mimi Kadogoo ndo ndugu yangu, lakini sio wewe.
Kwani kosa gani kubwa hasa lisilosameheka?
Umesahau eh? Umesahau na kuuliza? Kumbuka wewe ndo chanzo cha mimi kufeli katika ndoto zangu. Ndoto zangu nilitakiwa niwe mchezaji mkubwa katika timu ya taifa, na nilikuwa tayari kutaka kusajiliwa kwa sababu nafasi ilikuja kwangu, lakini wewe ulinikatisha ndoto zangu kwa kunipa ujauzito, na isitoshe ulikuwa unanifuata studio unanipiga hadi makofi. Nilikuheshimu tu kutokana na kiumbe chako tumboni.
Sasa umekuwa mchezaji, umekuwa mwimbaji, yote kwa sababu ya ujeuri yako. Sasa basi, kama unakataa kuolewa na mimi, utaumwa mpaka ufe.
Kwa kuwa wewe ndio Mungu, nitaumwa mpaka nife.
Kinyago wewe.
Nimeshachoka na hali ya dunia, nimeshachoka na haya mateso, nimeshachoka na hali ya dunia, nimeshachoka na haya mateso, nimeshachoka, nimeshachoka, nimeshachoka na hali ya dunia, nimeshachoka, nimeshachoka, nimeshachoka na haya mateso. Ona maisha yalivyo.
Pole sana kwa kuumwa. Unakumbuka kuna siku nilikwambia kwamba ni heri ukubali kurudiana naye baba Kadogoo, itakusaidia kwa sababu mwenzako pale alipo hisia zake zimetawala sana kichwa chake. Anafanya haya yote kwa sababu ya mapenzi ya dhati aliyokuwa nao juu yako. Hebu mkubalie akuoe basi, ili muweze kulea mtoto wenu kwa amani, na wewe pia uondokane na hiyo hali ya kuumwa kila siku. Kama utamkubalia akuoe, hayo matatizo yote uliyokuwa nayo yataondoka, kwa sababu matatizo yako yeye ndio msababishaji mkuu.
Una uhakika kama baba Kadogoo anasababisha huu ugonjwa nilionao na matatizo niliyoyapata?
Ndiyo, yeye ndio msababishaji ya yote. Mfano mfupi, amekuja hapa na amekutoa katika hiyo hali mbaya na kukurudisha katika hali nzuri, na hajamaliza, akakutoa katika ile hali nzuri na kukurudisha tena kwenye hali mbaya. Wewe umeshindwa kujiongeza katika hilo.
Kwa hiyo unahisi atakaponioa baba Kadogoo sitopata matatizo kama haya tena?
Kama utakubali kuolewa naye, basi kila kitu kitakuwa sawa kwako, tena utafurahia maisha yako, kwa sababu yeye sio mtu mbaya kwako, ni mapenzi yake tu.
Lakini hata wewe ulivyokuja ulinitoa kwenye hali mbaya, umenileta kwenye hii hali nzuri.
Hapana, mimi pia naweza nikakusaidia, lakini msaada wangu mimi ni wa muda mfupi sana, mfano leo na kesho, lakini yeye ni msaada wa milele.
Vice versa, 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 vice.
Mbafu.
Wewe.
Mwanaume gani unalala unajinyosha nyosha hapo kama nyoka anataka kuzaa? Utakuja kuzaa yai viza humu, ushangae umemzaa nyoka ambaye haeleweki, kichwa hana wala nyoka hawezi kupanda bati. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hii nyumba ina sheria zake. Kuamka ni saa 11 asubuhi. Hili geto ni utawala wa Ngadu. So geto la kaka yako na wala sio geto la Nguya, kwa sababu hatuimbi hip hop. Sasa wewe endelea kulalalala hapa, mwisho wa siku utaota ulivyovipanda hapa, utaondoka kwenu Mwanza. Sitaki kelele.
Konga sasa hivi umeota mapembe.
Sasa sio mapembe tu, utashangaa hata kesho asubuhi ukaniona nimeota maziwa, usishangae. Naweza nikaota hata chuchu saa 6 mimi.
Nikaanza kuzitingisha tingisha, sina chumba mimi. Wewe. Sasa sheria nyingine, mimi natoka, ole wako nirudi nikute hujachemsha uji. Ole wako nirudi nikute sufuria hujaiosha. Utanijua kama mimi ndo baba mwenye nyumba na wewe ndo mama mwenye nyumba. Halafu mambo mengine tutaeleweshana mdogo mdogo, mdogo mdogo. Amka, amka. Mimi Dar es Salaam sija kutafuta maisha, nimekuja kufanya starehe. Naenda kumtafuta kidemu changu cha darasa la saba tulioachana naye kwenye maafa. Na tena iwe siri. Ole wako nisikie unamwambia mtu Ngadu kaenda kumtafuta demu wake darasa la saba. Muangalie sura. Hajazaliwa mtoto katika boma la ng'ombe.
Pashaanza kuwa pachungu kabisa. Ni bora na shoke mwakishiwana hapa. Sasa huyu kitaeleweka tu, tutauana. Akija bulaza namwambia haiwekezani.
Aya, niambie, maana simu yako kidogo imenistua.
Yaani yule mwanamke ana roho ya kikatili. Ameninunulia dawa za kutoa mimba. Nimemkatalia kumeza, akawa ananipiga. Mwanaume wake asirudi akanikuta nalia.
Ai, sasa ikawaje?
Amempigia simu mbele yangu na amemwambia akirudi pale nyumbani tu anamuitia polisi. Kwa hiyo achague moja kati ya haya mawili, arudi nyumbani aende jela au abaki huko huko. Na ninavyomjua yule anaogopa polisi, hawezi kurudi. Kwa hiyo ile ishu imetiki.
Kwa hiyo unamaanisha mimba unayo?
Mimba tunayo na tunatamba nayo na haina mpango wa kutoka.
Hey, bora hivyo, maana nilikuwa nimechanganyikiwa. Yaani kwetu kutoa mimba ni mwiko kabisa, yaani daima mbele nyuma mwiko, sijui unanielewa. Na kingine nafurahi sana kusikia kuwa ishu yetu imetiki, maana leo ndio ilikuwa usiku wa mwisho kabisa mimi kubaki pale kwa Samaira. Si nikwambia ni siku mbili? Kwa hiyo leo ndio ilikuwa usiku wa mwisho. Nashukuru sana kwa hilo mdogo wangu.
Wewe weka mazingira yako sawa. Ukishakuwa tayari, mimi nitakuja kukuchukua.
Sawa, mi nipo tayari muda wote ule. Napanga vitu gani sasa? Nipo tayari.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Yaani we kijana hujafundwa jinsi ya kutembea barabarani mpaka unawagonga watu ambao hawana umuhimu wa kugongwa. Je, wewe ukigongwa utafurahi?
Ndugu yangu, naomba uniwie radhi sana. Naomba unisamehe yani kwa hiki kitendo.
Sikiliza nikwambie, wewe kungu wako hajazaliwa, kungu wako ashakufa. Unajua hata kungu mwenyewe anamwelekeza mtu, anamwambia kabisa njiani tembea kama mwanajeshi, unakaza unapita hivi. Lakini unakuja kugonga watu kwenye like ya watu wakitutazama hapo, fikiri ninachukuliwa picha gani mimi nimegongwa na mwanaume mwenzangu tena kwenye kona.
Sasa shehe wangu, si nimekuomba samahani? Yaani nimekuomba samahani, naomba unisamehe. Au kuna kingine zaidi?
Sasa hicho kwenye kingine mkeke pembeni. Nimekusamee tu kwa sababu nimetumia busara. Mimi ni Muislamu nazifu. Uislamu ni usafi. Umenigonga hata kama umenichafua ila ukosea Uislamu nazifu. Sasa sikiliza, nimekusamee kishingo upande. Bwana, mimi nilikuwa natafuta msikiti nataka nikafanye ibada bana, nikaoge, maana nina kajana bakangu hapa kananisumbua sumbua.
Ah, unataka msikiti yani masjidi.
Mashallah, mashallah, nataka niende nikapige swala kwanza, maana unajua binadamu lazima ukitembea lazima unaweza kukanyaga janaba la mtu, ujijui, ukaruka mdudu, ukakanyaga dawa za asili, vyote kwa vyote. Kwa hiyo nataka niende nikaswali bana.
Ah, masjidi ndugu yangu umepata. Eh? Umepata kwa kuwa mimi mwenyewe pia ni ustazi wa msikiti.
Ha, muonekano wako tu unaonekana wewe kabisa azana unaweza kuipiga vizuri. Tena azana ile ya insha na kuona kabisa sasa ukiazini wewe unalia moyoni. Mwenyezi Mungu ajalie waja wangu asipotee. Wewe hata kipindi cha Ramadhani ikiwadia mimi nitakualika wewe unanipigia gadufu tu kwa ajili ya kuniamsha nile daku.
Tusipoteze muda. Njia ya msikiti ni hii.
Aha, sasa alafu watu nasikia kwa msikitini lazima washike uzu, ndo nataka nishike na uzu kabisa.
Aswa? Basi twende.
Vice versa, vice versa, vice versa, vice versa, vice.
Na tumswalie Mtume.
Sasa ndugu yangu, unanichukuliaje
Naam. Nani ndugu yangu? Mbona umebadilika? Muislamu gani umechenji kama kinyonga unaonyesha makucha yako?
Unanichukulia mimi mtu fulani hivi dhaifu, si ndio?
Naomba nisamee. Uislamu ni jihadi. Hapa tungeshika mapanga sisi tupigane na makafiri, lakini unanipiga mimi Muislamu mwenzako tena unanisachi.
Ndugu yangu, naomba utulie hivyo hivyo kama vile tunaswali swala ya tarawih. Sawa?
Mimi nimekubali, nimetulia, lakini mimi kiubinadamu nimekosea, ila tukitumia imani, yani dini tukiweka pembeni nimekosea, lakini tukitumia dini, nisamee mimi Muislamu mwenzako.
Hata Mwenyezi Mungu anasema kwamba jipambanie na mimi nitakupambania.
Sasa mimi nitajipambaniaje? Ngalikuwa mimi ushanikaba hapa, umeniweka kama Yesu msalabani. Laiti ungekuwa umeniweka hata nchi za kina Oman huko, ningejua jinsi ya kujipambania kutembea jangwani.
Sasa wangu, yani unatembea ustazi mzima huna hata 200 mfukoni. Je, kama ukiangusha vitumbua vya watu utafanyaje?
Maisha tu baba, maisha. Hakuna binadamu anaopenda kutembea bila hela, ila maisha magumu. Yeah.
Sasa siku nyingine ukiwa unapita kwenye hizi njia, yani japo uwe hata una 200 mfukoni, 500, 1000, hata 10,000, inakuwa unatoa kama sadaka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ukutana na watu kama sisi maustazi wa mtaa huu wa eneo hili, unatupa sadaka.
Tena
Sababu hapa nimetaka kuchukua sadaka yangu, naona huna sasa.
yaani nimeamini nitakuwa nakupa sadaka tujali, yani nitakupa sadaka kuendelea. Ni kila siku mimi nikiwa nikuona nakupa sadaka, nakwambia shehe sadaka, ila hapa unanikaba vizuri hapa, acha kidogo kidogo, adjust.
Yaani siku nyingine usitembee njiani kama huna hela bwana.
Sawa.
Tumeelewana ustazi wangu?
Nimeelewa shehe mkubwa.
Ili mradi Mwenyezi Mungu aweze kufanya wepesi na aweze kukujalia dua zako zifike kwa haraka zaidi.
Na mimi na imani yani wewe mbinguni unaenda tena, unafika sehemu ambayo sio motoni, wewe unaenda peponi kabisa. Jinsi ulivyonikaba hapa ni kiroho safi, yani kwa huruma, yani unachukulia nimemnyonga Muislamu mwenzangu, yani kama nikuwepo kafiri mimi.
Tumtolee Mtume.
Allahumma salli salmu alayhi.
Vice versa, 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 vice. Vice versa, vice versa, vice versa.
We Black Beauty, vipi?
Kwani nini?
Kwani nini? Yaani mimi sijazoea kama hivyo unanipita bila salamu, alafu sijazoea watoto wazuri kama nyinyi mnanipita bila kunitongoza. Mimi nishazoea nikikutana na watoto wazuri kama nyinyi lazima mnanitongoza. Sasa leo unakuja unanipita hivi hivi bila hata salamu.
Hivi wewe kaka una akili? Umetimia kabisa? Eh? Au unamuona kila msichana anayepita hapa mbele ni malaya, si ndio? Mimi sio malaya kama wengine, uko na ujiuza. Kuwa na heshima. Sikujui hunijui. Sawa?
Sasa hayo ni maneno yako, sawa? Hayo unaongea wewe. Mimi nina akili timamu sana yani. Ushaona? Lakini kunipita hivi hivi bila kunitongoza bwana, unafanya najishtukia yani kama vile ni mtu ambaye nina gundu labda au nina kimavi. Usikute wewe una stress. Kuna mambo yako kibaya na kuchanganya mpaka unashindwa kuniona. Mimi ni some boy unajua. Huwezi kunipita hivi bila kunitongoza bwana. Hii? Eh?
Sasa sikia, au mambo mimi sijazoea, sawa? Nishazoea. Mwanaume akinipenda mimi, aje nyumbani kunitolea posa, sio kuanza kunisimamisha hapa barabarani kutongozea umbwani.
Yaani wewe una masiara sana. Yaani mtu aje kwenu bila hata kugusagusa ni kuonjaonja aje kutoa posa. Yaani mimi sijawahi katika maisha yangu pishana mwanamke afu akanipita hivi bila kunitongoza. Yaani sijawahi. Yaani nahisi kama vile nina kigundu au nimerogwa. Hii sio bure. Serious.
Ushazoea gusa eh?
Yaani unanipita ni muda hata kama vile unioni kweli. Jamani, embo huu uchawi upo kweli duniani hapa. Ila fresh sio mbaya. Black Beauty. Mbona ishakuwa nongwa hii? Yaani kama vile nina kimavi fulani sio masiara. Kule ule anataka sijui nipande dau. Huku tena ila fresh.
Vice versa, vice. Vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice, vice versa, vice.
Ndugu yangu, vipi hali ya kazi unaionaje?
Kazi iko safi na ni nzuri sana, ila kuna changamoto kidogo.
Sawa, ugumu hiyo ni kawaida kwenye Yaani hii kazi changamoto zake ndio hizo. Kwa inabidi uwe unazoea taratibu taratibu. Nina imani wakija wateja wawili watatu hivi utakuwa ushapata uzoefu wa kutosha kabisa.
Hamna shida, cha kufanya tu nitakapokuwa na feli huwa unanielekeza dawa mapema, na mimi nitajitahidi sana nikupigie simu ili mambo yaweze kwenda safi. Kwa sababu gani? Naogopa kufeli mbele yao bwana.
Hilo ondosha kabisa ndugu yangu. Ukiona kuna sehemu unafeli, nipigie simu haraka iwezekanavyo. Na mimi nadhani nitaweza kukusaidia kwenye hiyo changamoto. Kuna wateja fulani hivi nitawapa maelekezo waje kwako, na hao wateja wana hela. Kwa hiyo ni usiogope kuwapiga hela. Wateja hao wana hela ndefu kabisa, kwa sababu mimi nimeambiwa kabisa mimi siwezi kuwatibia, nawaelekeza kwako. Zima siku mbili hizi wanakupigia simu.
We acha masiara. Kumbe kuna pesa. Sawa. Yaani mimi yeye naitaga bwakya butakeire kabulakya turabona. Yaani kumekucha kuja kucha kukikucha tutaona.
Ndugu yangu, basi acha nikuache kidogo uendelee na mazingira yako ya kazi.
Hamna shida.
Sawa ndugu yangu.
Vice versa, vice. Vice versa, vice. Vice versa, vice. Vice versa, vice. Vice versa, vice.
Mambo,
Mambo poa.
nimekuja kumuulizia Chikonda, nimemkuta.
Chu, bebe nkoi. Na maana huna taarifa, Chikonda kafiwa kabisa.
Amefiwa? Amefiwa lini? Mbona mimi sina hiyo taarifa? Na ni rafiki yake wa karibu tu.
Kafiwa na mama yake kabisa, kwa hiyo kaenda huko kabisa mkoani.
Na mume wake Shija je?
Kwa hiyo atakaa humu kapenda hilo jambo, na yeye kaenda mkoani kuzika kabisa. Kwa hiyo atakaa siku hizo 40 kabisa mpaka zikiisha, to labda pengine watafikiria kurudi huku Dar es Salaam.
Aha. Ndio maana kwenye simu hapatikani eh? Basi sawa. Ukifanikiwa kuongea naye, mpe taarifa zangu kama nimempa pole.
Chu, bebe nkoi, nimpe salamu mimi ni radio, embu nenda bana. We vipi, mbona kama unakimbia?
Mbona kama unanichanganya siwaelewi hapo between different woman people and men people.
Tabidi ujiongeze kabisa sasa. We ni mtu mzima, utakachokiona pigia mstari.
Unajua sasa hivi umeshaanza kunipanda kichwani. Yaani dakika mbili nimetoka ushaanza kuleta wanawake hapa ndani hapa, tena umekaa naye hapa nje. Kama ningekuwa funguo labda nimekuachia, si ungekuwa ushafanya mambo uchafu uchafu humo ndani. Sikiliza. Nishakwambia katika hii nyumba mimi ni baba. Mimi ndo na mamlaka ya kufanya chochote katika hii nyumba. Sasa wewe leta wasichana wako. Taenda kushtaki kwa mjumbe akupeleke polisi. Kwa nini unatembea na mademu wa mtaa wakati wewe ni mtoto, tena mtoto mdogo tu unanuka nuka maziwa?
Ah, wakanyela matimba. Kumbe mkuki kwa nguruwe ni mutamu, kwa binadamu mchungu, si ndio?
Yo.
Na humu ndani ya ulali.
Vice versa, vice. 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 Vice versa,